Wa polisi wametuhangaisha, wamepigwa transfer kuliko washtakiwe. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa, ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana. Lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year mwezi ya 10 hao askari waliua hawa tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Na mimi nataka niambie police officers, 95% of you are very professional. Wale 5% mnatumika vibaya. We are documenting your acts of commission and omission. Next year we'll take action against you. Na sisi tukiingia serikali, kazi ya kwanza is to clean up the National Police Service, to weed out all wrong police officers and to terminate the services of those wanakataa kuchukua hatua wakiona hatia inatendeka. All chiefs and assistant chiefs ambaye watageuka raia, instead of serving the people, you want to do politics and create violence against your own people. We are documenting. We'll send you home. Na itakuwa namna hiyo. Enough is enough. Na mimi niseme hapa mlimani tutakuwa na operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep mpaka president. Na hapa mlimani tumekubaliana na jamii, watu wote watachaguliwa viti yote 6 ni chama ya DCP. Kutoka hapo nimeingia kwa Wamasai, wote wako DCP pamoja na Nairobi. Alafu mimi nitaenda kutafuta marafiki huko magharibi na kila pahali. Lakini sisi tutajipanga ndani ya chama yetu. Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukawachwa kwa mataa. Sasa tumejipanga na gari yetu ya DCP. This is the party of the moment. And there will be a wave that has not been witnessed in this region since 1992. Na kura yetu tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Work hard. I know how painful it is. I know you don't understand. William Ruto, what you have done to this family. We made you president. This is your way to pay us back. This is the way you have paid our people back. But these girls and this boy are crying here that you killed their father for no crime that he had committed. The traitors of our community. You helped William Ruto to kill the father of these children. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. We will never forget. Much as we are asking God to deal with you, we'll also do our part next year. Wĩra ũcio ũrĩa tũkĩũragia Ngai acugurĩkĩre andũ aya, ona ithuĩ no itemi tũtingĩtigĩra Ngai arĩ wiki. Ona ithuĩ twĩna kura. Na andũ acio tondũ mareita atongoria nĩ tũkandirwo nao kahinda gakinya.
Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjwele, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau.
Gũthurana kana gũthurwo, it is a constitutional right for everybody, and it is wrong for anybody to disfranchise people by intimidating them.
Killing them, maiming them so that they do not exercise constitutional right. At the same time, as a people and as a church of Jesus Christ, our hearts are downcast. And we speak to the people who did this. You may hide, no mwĩhithe, no kwĩ Ngai wonaga hitho-inĩ. O harĩa mwaikarire mũgĩthugunda ndeto ĩno ya kũraga ithe wa mũndũ na mũthuri wa mũndũ na mwana wa mũndũ, na mũgaikara o hau o ta Kaini ũrĩa ekire mwana wao. Thakame yaya ĩkwaria ĩ tĩri-inĩ, na mũthenya wa mĩthenya o Ngai ũcio nĩwe ũkamũtuĩra cira.
Tiga these two heroes, these children did not have to die. They died because of exercising their democratic right, which is so sad, like it has been said, ya kwamba hawa walipiga kura 2022 wakapigia Ruto. I want to speak to the Mount Kenya people, all of them. I want to tell them, you think Ruto loves you, but Ruto is done with you. The leaders, you have just fallen into Ruto's hands where he has always wanted you. He has always wanted us in this region to appear like we are violent. Gũkũ kura cianahũrwo, our region, ona mũndũ ndamenyaga kana nĩ agathurwo tondũ gũtiakoragwo kunu kana shere. But now he has imported violence because that is where he wants us to be. Those leaders, acio marũmagĩrĩra Ruto, they think he loves them, but he's done with them.
Wa mwili waweze kusaidia, ndio wale ambao wanajumuika pamoja nasi, wale ni wa familia hapa. Ndio sasa tuweze kuanza ibada hii kwa pamoja. Wanapofanya vile, tuendelee na wimbo. Kila mmoja awe ameingia, ameketi, kila mmoja aweze kutoka kule. Maliza huo wimbo, Pastor John Muguku atafika hapa aweze kufungua ibada hii. Kwa hiyo ni vyema niweze kuwapa taratibu hizo ambazo utazifuata. Ni utaratibu ambao huo wimbo ambao unasema icoki na matamu nigetha ngoro citũ tondũ nĩciũrĩtwo nĩ.